Huyu James Orengo yeye ni one term governor for Siaya, one term. Ameingia tu kama governor one term, anaambia mwingine one term. Yeye hajijui kesho kama atakuwa ni yeye one term. Saa zingine be fair kwa rais. Kila mara unapiga one term, na wewe mwenyewe jiulize, wewe mwenyewe ni one term, unatakia mwingine one term, wewe unajitakia mazuri, haikuangi hiyo, that's not fair. James Orengo ni one term Siaya governor. Kweli ya mambo. Osoti ni one term senator wa Vihiga, lakini anaambia mwingine one term na yeye ako one term. Kwani yule mwingine sio binadamu? Jiangalie kwa macho yako before uangalie mwingine. Eh? Huyu Senator Onyonka ni one term senator, lakini anaambia Ruto one term. Ruto ni one term president, yes. Anatafuta second term. Hata nyinyi mnatafuta second term, kwani nyinyi mko special kuliko yule mwingine mnaambia one term, one term? Ni swali tu unauliza. Eh? Ati one term. Eh? Wabunge Caroli Omondi wa Super sijui Super North, huyu alichukua nafasi ya Mbadi. Yeye ni one term member of parliament, lakini kila mara one term. Unaambia nani one term? Mbona huwezi kujiambia one term? Sababu saa hii wewe status yako uko one term member of parliament. Kibagendi wa Kitutu Chache North South, huyu Kibagendi Anthony ni one term member of parliament, lakini kila mara one term, one term. Jiongelele wewe mwenyewe ni one term member of parliament, wacha kuongelea mwingine. Yule one term unasema one term president, yeye anatafuta kiti ya president na wewe ni one term member of parliament. Huyu Gisairo wa Kitutu East ni one term member of parliament. Yule Obadia kakichana kale ka Machoge Borabu ni one term, lakini kila mara wanapiga kelele one term. Mnaambia nani one term? Nyoko nyoko. Nyinyi mwenyewe mko one term, lakini mnaona yule mwingine ni mbaya, mnamwambia one term. Sasa nyinyi si nyinyi wenyewe ni one term, uko one term member of parliament, lakini unataka tu yule mwingine aonekane ni yeye ndio one term. Si hata nyinyi ndio one term, mumeingia bunge, eh? Wengi hapa one term, alafu mnaambia wale wengine one term, eh? Haikuangi mzuri, haikuangi mzuri. Jiangalie kwanza, jiangalie macho yako. Wewe ni one term senator, one term governor, one term MCA, alafu unaambia one term, kuambia rais one term. Mbona yeye asikue two term? Wewe unataka ukue two term, rais asikue kwa nini? Jipende vile, penda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Hii ingine hapa ni kitu ingine. Hakuna president tumeona amefanya kazi Kenya hii kama huyu Ruto. Tuongee ukweli. Na wale wanafikiria wakati wa kitambo ati Wakikuyu wanakula pesa ati sasa hawatapigia Ruto, you are in rude shock. Wakikuyu, mimi nimeoa Kikuyu, bibi yangu Wambui, na ananiambiange daddy, saa hii wale wamenyamaza Wakikuyu ni wa Ruto. Wamejua Gachagua kama mkora. Conman ni mtu mkorofi. Saa hii utaona for the first time Wakikuyu wakipigia kura Ruto mingi mpaka mtu atashangaa kwani ni nini? Sababu wamesoma siasa ya Kenya, wameelewa ukora iko. Ukiulizwa maswali, Ruto amefanya nini? Hakuna makosa. Ruto amekufanyia nini? Hakuna. Wewe ni mbunge unasema one term, na saa hii badala ukue nyumbani kama Sunday kama leo kwa constituency yako uangalie miradi ya maendeleo, una huko unarandaranda, unayumba yumba huko kwingine, mnataka kujionyesha umaarufu ya kisiasa. Badala mkae kwa ma constituency yenu saa hii mtumikie wa Kenya constituency yenu. Mko huko kujiuza ati sasa ni one. Hapana, umaarufu hata mimi Cosmo Choy. Mimi ndio napendwa Kenya hii. Pahali inaenda tukienda na nyinyi watu wanasema ni Cosmo, Ndume, Simba, Sibori Mang'ang'a. Mtu anapenda Kenya hii, watu wanashangilia kuona ni mimi Cosmo Choy. Wacha hii mambo yenu, mnaita mwingine one term na wewe ni one term member of parliament.
Unaita president one term na wewe ni one term senator. Aibu gani? One term senator, governor. Saa ingine akili ndogo. Mko na akili ndogo na ndio naweza sema. Akili ndogo. Ni kweli Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi. Eh? Tuache mambo mingi. Mnaweza chukia president na hamuna kwa mtu mwingine. Huwezi compare President Ruto na Matiang'i. Hapana. Matiang'i tu amepewa kazi na Ruto na wakiwa na Uhuru. Kama sio huyu president alileta kura, Uhuru angekuwa rais, na kama Uhuru angekuwa rais, Matiang'i angepata kazi. Matiang'i amepata kazi kama internal security sababu ya Ruto. Ruto ndiye alikuwa bosi yake. Eh? Hiyo ni ukweli. Kalonzo Musyoka amekaa kwa siasa siku mingi. Ile kitu tu amepeleka kwao Kitui ni chera. Hiyo tu. Hakuna hata barabara. Rais ndiye amemjengea barabara mpaka stadium. Unaona leo alikuwa kwa SGR anasoma kitu ingine kitabu. Watu wengine wanaume wakifanya kampeni, yeye anaongojea Rigathi Gachagua amchapie kampeni. Ruto na the 60 President Kindiki wakiwa Tharaka Nithi wakichapa kampeni, wakipeleka maendeleo, yeye ashughuliki. Hakuna kitu ingine. Hata Matiang'i saa zingine angekuwa ako Luo Nyanza anafanya kampeni, anaenda Western, anaongojea Rigathi Gachagua aamuke aende kumfanyia kampeni. Sasa nyinyi mkiangalia vizuri, tutoe Ruto tuweke Kalonzo. Ai, kwani sisi tumerogwa? Ati utoe leader mzuri tuweke Matiang'i, engineer ya River Yala. Najua mimi sikushika mama yangu sababu ya huyu Matiang'i. Matiang'i alikuwa na kiburi. Matiang'i hakujua kama atatoka. Wakati Matiang'i alikuwa na Uhuru Kenyatta anaambia Wakisii, sisi tunakaa, nimepewa kazi na huyu rais, tuchape kazi, hii ndio serikali tuko nayo ya Jubilee. Saa hii sisi tuko kwa hii serikali, yeye hatambui serikali yetu. Yeye tu wakati ule alikuwa anaambia Wakisii tuingie tu support president sababu alikuwa anakula. Hii serikali ndio mimi nimetafuta mpaka nikaleta maandamano Kenya. Hakuna mtu alileta maandamano akiwa Amerika. Eh? Raila alikuwa anaitisha maandamano inakuwa, lakini yangu ilikuja automatic nikiwa US. Mliona Kenya mzima. Mwanaume sio mwanaume mimi. Nani analeta maandamano Kenya mzima? Watu wanaandamana. Eh? Angalia, enda YouTube, Google, maandamano Cosmo alileta Kenya 2022. Maandamano, mwanaume kama mimi. Niko Amerika hapa nakula raha, lakini watu wanaandamana. Ninaangalia tu nacheka. Sababu mimi ni ndume. Mimi ni ndume, mwanaume kamili, ile mwanaume ambaye haogopi. Ndio mimi naambia Gachagua, Gachagua aende pole pole. Nikitahirishwa 1977, nimesema hiyo ya kutahirishwa sana. Nikikula kisu 1977, huyu Gachagua amekuja ametahirishwa 1980. Nimetahirishwa yeye, hata nimetahirishwa mbele ya rais. Mimi mwenyewe Cosmo, heshima sio utumwa. Ni kupewa heshima. Mimi nimetafutia rais kura. Nikiwa nikamwelcome, nikawelcome rais ya Marekani, watu wakapiga kelele. Walikuwa wanasema Ruto hatakanyaga Amerika. Alikanyaga. Nikamchukua kwa airport tukakaa na yeye Ritz Carlton Hotel. Tukiwa na kina Alice Wahome na kina wote. Hata Ndindi Nyoro akiwa Murkomen huko. Ababu Namwamba, watu wote tukikula pamoja. Eh? Mimi ndio ndume. Ala, nikienda kila pahali watu wanasema ni Cosmo, watu wanapiga nduru, ui, Cosmo Choy. Mwanaume kamili. Ndio hiyo nasema, badala nyinyi kusema one term. Wewe jiangalie Orengo, wewe ni one term governor na hujui umepangiwa nini, hautarudi. Wewe ndio utakuwa one term. Huyu Kibagendi hakuna maendeleo amefanya, mpaka mwanaume anatoka Kitutu Chache North anamletea barabara huko kwao. Hakuna maendeleo. Kale kamtoto kadogo kananyonya. Kale kamtoto Obadia kanaendelea kunyonya mama yake matiti. Hakuna maendeleo, Machoge Borabu, hakuna kitu. Hao ndio one term, lakini wanaendelea kuimba one term. Wanaangalia tu rais, hawajiangalii wenyewe. Saa zingine watu hakuna akili. Wao unajiangalia, uangalii mwingine. Ni Ruto tu unaangalia one term, one term. Na wewe mwenyewe ni one term. Kwani umesahau wewe ni one term member of parliament? Wewe umesahau ni one term senator? Wewe umesahau ni one term governor? Unaangalia tu ya mwingine one term, one term, na wewe ni one term. Watu wengi wataenda nyumbani. Unaweza fikiria hapa kwa social media, watu wakuje tu kuja kuona mkutano, haya mseme ndio hiyo. Hiyo sio kura.
Hiyo sio constituency yako. Constituency yake inakungojea ikutume nyumbani. Mkubali hivyo. Ukiangalia numbers ya Ruto iko. Wajaluo, wachana hii maneno ya Kisumu ati Wajaluo wako nyuma 100% kwa Ruto. Hao Waluhya wako nyuma ya Ruto. Hakuna mtu atapigia muungano pahali Gachagua wako. Gachagua ni mtu mbaya. Eh? Ukienda Coast yote ni Ruto. Ile kura ya baba. North Eastern ni Ruto. Rift Valley yote imeungana. Wakikuyu 35%. More than 35% wanapigia Ruto. Eh? Hii kura ya Tharaka Nithi yote ni Ruto. Wameru wote watapigia Ruto sababu ya mtoto yao Kindiki. Kindiki jina yake itakuwa kwa ballot paper. Lakini Gachagua haitakuwa. Can you believe that? Gachagua jina yake hata akiongea ongea, Wakikuyu wakimuuliza kwani Gachagua jina yake hakuna momi onge otile keto. Kende geyo hakuna jina yake. So hawezi pigia, Gachagua hawezi ambia watu sasa hakuna presidential candidate Mkikuyu. Aenda ambie Wakikuyu sasa pigia Kalonzo kura. Hapana. Watasema afadhali heri mtu tunajua kuliko shetani hatujui. Wakikuyu wanajua Ruto mwenye alileta kura mara mbili kwa Mugikuyu anaitwa Uhuru Kenyatta mara mbili, yeye ndio wanajua. Huyu Ruto ndio walipigia kura. Kalonzo ni mkora. Hakuna siku Mkamba amepigia Mkikuyu kura. So saa hii Wakikuyu watakuwa wazimu, watakuwa fools, waende wasimame asubuhi kusema komera komera tupigie Kalonzo. Kwani ni nini wanajua juu ya Kalonzo? Ruto ndio wanakula pesa saa hii. Ruto ndio analeta maendeleo. Kalonzo ni maskini ya mwaka, ako na ufukara mingi. Fuata nyuki ukule asali, fuata inzi ukule mavi. So wanafuata asali. Hata akipeleka mwage pesa ni vizuri. Mkikuyu anaona pahali ana benefit. Hiyo ndio ukweli. Mkikuyu akikuibia mfano, hawezi akakuua, anakuibia anakuambia hata utafute ingine. Lakini mtu kama Mjaluo ama Mkamba akikukuta anakumaliza. Kama ile niliona mtu anapiga mtu kutoka nyuma, anamuua, alafu anamuibia. Si afadhali ungemuibia umwambie enda tena utafute ingine. Mkikuyu anatafuta pesa akiona mtu huko na pesa. Mkikuyu sio mtu ya kudanganya saa hii. Wameerevuka. Gachagua hako na fitina na rais, hiyo fitina Wakikuyu hawako hawajui ilianza namna gani. Imefika pahali wabunge wote wamekataa Gachagua. Na hawa wabunge ndio wataleta kura kwa Ruto mingi mingi mingi. Watu ni werevu. Hata bibi yangu anapiga ndani kwa rais Nyamutoga mama. Hiyo ni ukweli ya mambo. Cosmo baby Cosmo. Hizi kazi. Share hii, muwe mna share hii kitu. Wananchi watukufu, niko hapa Marekani. Saa hii ikiwa mchana, na ngojea Wambui apike lunch ni kule. Cosmo baby Cosmo, hizi kazi. Ninarudi hivi karibuni watu yangu wa Embakasi East, Embakasi Republic. Mimi nakuja, nitatangaza tarehe, the date that I'll be transferring the entire constituency, nikiwasalimia na nikiwasalimia na nikiuza agenda yangu kwenu. Kenya, Embakasi mzima yote. Mimi ni mtu ya watu, mtu anapendwa na watu, ndio.